Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina nafahamika Mwajabu Maulidi kutokea Ukhty Jabu TV. Tunachokuomba ni kusubscribe YouTube channel hii, kulike na kushare. Leo nimekuletea story inayowahusu watabibu wa dawa za kisuna. Watabibu wao wanatumia, wapo wanaotumia mimea na wapo wanaotumia Qur'ani tupu. Lengo la kuleta video hii uweze kupata msaada. Tunajua binadamu tumekutwa na matatizo mengi, so ili uweze kutatulika tatizo lako, nimekuwekea hapa channel zao wanazopatikana YouTube ili uweze kuwafuatilia. Inshallah, lengo lao ni kusaidia jamii, na ukienda pale utapata msaada. So moja kwa moja nataka niungane na wewe mdau wangu wa Ukhty Jabu TV, nikuletee listi ya kwanza mpaka listi ya 10 na jina analopatikana mtu huyo, tabibu huyo katika mtandao wake wa YouTube. Namba 1 anaitwa Sheikh Suleiman Ngusura. Sheikh Suleiman Ngusura ni tabibu ambaye anatibu kwa kutumia mimea na kwa kutumia Qur'ani tukufu. YouTube channel yake utampata kwa jina la Sharifu Suleiman TV. Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube yako ukisearch Sharifu Suleiman TV, moja kwa moja utaletewa clip zake na utaweza kumfollow pale na utaweza kufuatilia vipindi vyake inshallah biidhnillah. Kama una tatizo lako litaweza kutatuliwa. Wa pili anaitwa ni Sheikh Yusuf Diwani. Sheikh Yusuf Diwani anatumia pia mimea na Qur'ani. YouTube anapatikana kwa jina la Yusuf Diwani. Utakapo search YouTube channel ya Yusuf Diwani, moja kwa moja unaletewa pale na utaweza kuona clip zake. Namba 3 anaitwa ni Sheikh Osman Michael. Osman Michael pia anadili kote kote, anadili kwenye Qur'ani, anadili na kwenye mimea. Yaani tiba zake zinadili na Qur'ani, anatibu na kwenye mimea. Hivyo ukamfollow Sheikh Osman Michael unaweza ukapata, ila YouTube mara nyingi namuonaga kwenye channel inayofahamika kwa jina la Kalamu TV. Hivyo ukiingia YouTube ukisearch Kalamu TV, inshallah utakutana na clip zake. Namba 4 tunampata Sheikh Izzuddin Alawi. Sheikh Izzuddin Alawi anatibu. Izzuddin Alawi anapatikana YouTube kwa jina la Izzuddin Alawi Ahmed. Tabibu huyu anatabibu kwa kutumia Qur'an. Mara nyingi vipindi vyake huwaga anasema kwamba ukitumia aya hii unatibu hivi, ukitumia sura hii unatibu hivi. Hivyo basi ukimfollow au ukipata YouTube Izzuddin Alawi Ahmed, inshallah utakutana na clip zake. Namba 5 ni Sheikh Yusuf bin Ali. Sheikh Yusuf bin Ali huyu amebobea sana kwenye mimea. Mara nyingi ukimfollow huyu inshallah unapata dawa za kisunna ambazo ametufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume pia alisema kwamba hakuna maradhi ambayo hayana tiba. Hivyo basi inshallah kwa kumfuata Sheikh huyu, YouTube channel yake inafahamika Alfajiri TV TZ Online. Alfajiri TV TZ Online. Inshallah ukiandika Alfajiri TZ TV Online utakutana na Sheikh Yusuf bin Ali na utaweza kukutana na vipindi vyake. Namba 6 ni Sheikh Muhammad Othman. Sheikh Muhammad Othman channel yake inafahamika kama Imamu Muhammad. Imamu Muhammad, naam. Imamu Muhammad anatibu kwa kutumia Qur'ani, hivyo ukimfollow kwa jina la Imamu Muhammad inshallah utaletewa na utakutana na clip zake. Namba 7 ni Sheikh Hamis Suleiman. Sheikh Hamis Suleiman anatibu kwa kutumia Qur'ani, hivyo basi mara nyingi huwaga namuonaga katika channel ya Masjid Mtoro Online TV. Hivyo ukisearch YouTube channel ya Masjid Mtoro Online TV, moja kwa moja utakutana na clip zinazomhusu Sheikh Hamis bin Suleiman. Namba 8 ni Sheikh Rajab Salum. Sheikh Rajab Salum pia anapatikana katika channel ya Masjid Mtoro. Sheikh Rajab Salum pia anatabibu kwa kutumia Qur'ani tukufu. Hivyo ukifollow YouTube pale, ukisubscribe channel ya Masjid Mtoro, Moja kwa moja utakutana na clip zinazomhusu Sheikh Rajab Salum. Namba 9 anaitwa ni Sheikh Sharifu Bawaziri. Sharifu Bawaziri kwenye YouTube anapatikana kama Sharifu Ahmed Bawaziri. Sharifu Ahmed Bawaziri anatabibu kwa kutumia Qur'ani tukufu. Inshallah utakapomfollow au utakapo subscribe YouTube channel yake utaletewa vipindi vyake. Na namba 10, hawa wanafahamika kwa jina la Nadua Online TV. Nadua Online TV pia ni watabibu wanaotumia majina ya Mwenyezi Mungu na Qur'an tukufu. Nadua Online TV, ingia katika YouTube yako, search Nadua Online TV, moja kwa moja utaletewa clip zao. Biidhnillahi utakutana na clip zao na utapata msaada. Lengo la kukuletea klipu hizi ni kuweza kusaidiana. Mpaka hawa watu wenye zao wameamua kuzitoa bayana, ni wazi kwamba wanataka watu wapate msaada. Hivyo kama watu wanataka wapate msaada, na sisi tunawarahisishia jinsi ya kuweza kuwapata watu hawa, then mambo mengine yanakuwa rahisi. Ni mimi Mwajabu binti Maulid, subscribe YouTube ya channel ya Ukhty Jabu TV. Mpaka siku nyingine tena, wahadha, assalamu alaikum.